Idadi halisi ya waliopiga kura kuwa 233,518 na idadi ya kura halali ni 231,865. Idadi ya kura zilizokataliwa ni 1,653. Matokeo haya yameshatangazwa kuanzia ngazi za kata. Matokeo ya udiwani kwenye ngazi za kata yametangazwa kwenye kata zote za jimbo la Kawe, na washindi kwenye nafasi hizo wote wametoka Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nisome matokeo ya jumla za kura za ubunge kwa kila mgombea kwa jimbo la Kawe. Moses Daudi Mary wa UDP amepata jumla ya kura 72, sawasawa na asilimia 0.031. Mwangi Almas Grace wa UMD amepata jumla ya kura 0.022 ambazo zimetokana na kura 51. Joram Ernest Alfred wa UDP amepata kura 44, sawasawa na asilimia 0.019. Joseph Komba Amadius wa TLP amepata kura 67, sawasawa na asilimia 0.29. Alfred Kakiri Maria Wasau amepata kura 53, sawasawa na asilimia 0.023. Emmanuel Moses Mwankinga NLD amepata kura 43, sawasawa na asilimia 0.019. Rafael Mchomba Martha wa NCCR Mageuzi amepata kura 279, sawasawa na asilimia 0.120. Jeremia Ogora Jackson wa Chama cha Demokrasia Makini amepata kura 39, sawasawa na asilimia 0.017. Saidi Mabunda Zuberi wa DP amepata jumla ya kura 60, sawasawa na asilimia 0.026. Selemani Kisamo Salmin wa CUF amepata kura 461, sawasawa na asilimia 0.199. Ramadhani na Mungu Hamadi wa Chauma amepata kura 426, sawasawa na asilimia 0.184. Chiduo Fundi Beatrice wa CCK amepata kura 1422, ambayo ni sawa na asilimia 0.229. Andrew Msofe Godbless wa ACT Wazalendo amepata kura 585, sawa na asilimia 0.252. Amri Macheka Amin wa AFP amepata kura 374, sawa na asilimia 0.161. Halima James Mdee wa Chadema amepata kura 32,524, sawa na asilimia 14.027. Askofu Josephat Mathias Gwajima wa CCM amepata kura 194,833, sawa na asilimia 84.029.
Kutokana na matokeo haya, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa, nani ananihujumu? Kwa mamlaka niliyopewa na sheria ya uchaguzi na kanuni za uchaguzi za mwaka 2020, namtangaza Askofu Josephat Mathias Gwajima wa CCM kuwa mbunge wa jimbo la Kawe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.